Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninakusalimu sana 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 katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nikukaribishe tena katika madhabahu hii Mahanaim Tabernacle. Nikukaribishe katika madhabahu ya jeshi la Mungu katika kambi ya jeshi la Mungu. Nikukaribishe tena siku nyingine ambayo Mungu ameifanya, na karibu sana katika ibada ya siku ya leo Mahanaim Tabernacle. Karibu sana niweze kusema na kutangulia kusema ya kwamba asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia baadhi ya masomo, na nikuombe kabisa kwamba ili kuzidi kupata masomo mengine mengi na mengi na zaidi na zaidi, usubscribe hapo katika channel hii. Kuna kengele hapo, unaibonyeza hiyo, naam, na unaweza ukaruhusu kuweza kuona au kupokea yeyote inayoingia. Naamini utabarikiwa katika channel hii. Awali ya yote, Mahanaim maana yake ni jeshi la Mungu. Tunalipata katika Mwanzo sura ya 32 na mstari ule wa pili. Kwa namna hiyo napenda nikukaribishe wewe kama jeshi la Mungu mahali hapa katika kambi hii, tuendelee kumtukuza Mungu na kuweza kuzidi kuona mkono wa Mungu aliye hai. Ukiwa katika nchi tofauti tofauti na sasa umetulia kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana amekusudia, basi acha niombe kwa ajili yako na kisha tuweze kuendelea na ibada. Mtakatifu Mungu mwenye uweza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa sababu ya baba huyu, kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya kijana huyu, kwa ajili ya mama huyu. E Bwana, ukaseme naye waziwazi juu ya kile ambacho umekusudia, ikiwako dhambi na makosa ya namna yoyote juu ya mtu yeyote, Yesu katusafishe na kuturehemu, ukatuoshe sawasawa na mapenzi ya kwako, katika jina lako takatifu. E Bwana, nikiomba na kushukuru niliye mtumwa wako na mjoli wako, amen, amen. Na karibu tena, najisikia fahari sana kuweza kuwa na wewe katika ibada hii, na najisikia amani sana kuweza kuwa na wewe katika ibada hii. Ujumbe wangu nasema utakipata, unaweza kukipata tena kitu kile ambacho ulikipoteza. Unaweza kukipata tena kitu kile ambacho ulikipoteza, na hii ni sehemu ya kwanza, na Mungu anavyozidi kutujalia tutazidi kupata package tofauti tofauti, na tutakuwa na maombi ambayo naamini yatakuvusha katika kiwango ambacho Mungu amekusudia. Unaweza kukipata kitu kile ambacho ulikipoteza, unaweza kukipata tena. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumzia unaweza kukipata tena, maana yake ni kwamba kuna kitu ambacho umekwisha kukipata, ulikuwa nacho, sasa kimepotea. Na anaposema tena, maana yake ni jambo la pili, maana yake unaweza tena kukipata hicho ambacho ulikipata mwanzo na kikapotea. Maana unaweza kukipata tena na tena na tena. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho unatakiwa tu kuweza kufanya kama kanuni ya kwako na kuweza kusimama katika kitu hicho, na amini Mungu atafanya katika kiwango ambacho amekusudia. Kwa hiyo tunatamani vitu vingi sana ambavyo tumepoteza. Kuna watu ambao katika maisha ya kwao wamepoteza afya, katika maisha ya kwao wamepoteza amani, katika maisha ya kwao wamepoteza furaha ndani ya mioyo yao. Katika maisha ya kawaida kuna watu ambao wanapitia mateso hata ya kifamilia. Unakuta huyu mtu haoi wala haolewi, unakuta huyu mtu hafanikiwi hata kidogo. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo alikuwa navyo, lakini kuna kanuni ambayo aidha ameisahau au hajaisahau, lakini ameifanyia uzembe. Na katika ibada hii natamani Mungu akupe nguvu ya kusonga, akupe nguvu ya kuendelea, akupe nguvu ya kutenda na zaidi ya kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutasoma katika Samueli wa kwanza sura ya 30 Samueli wa kwanza sura ya 30 na ule mstari wa 8, na neno la Bwana linasema, Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukomi utawapokonya wote. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Daudi katika kitabu hiki cha Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa 8 akimuuliza Mungu kwamba je, nikiwafuatia hawa adui zangu nitawapata? Inawezekana unajiuliza kwamba inawezekanaje mimi niliye mdogo kati ya wadogo? Inawezekanaje mimi niliye mchanga kati ya wachanga? Inawezekanaje kitu ambacho nimekipoteza kuweza kukipata tena? Lakini nataka nikwambie kwamba Daudi anamuuliza Mungu, kwani kwa sababu Mungu ana uhusiano na Daudi, na unaweza kuelewa sawasawa ikiwa ni mtu uliyeokoka na unapitia changamoto. Sikiliza nikwambie, uhusiano wako wewe na Mungu ni silaha tosha ya kuweza kusema mbele za Mungu wako aliye hai ya kwamba Baba, tazama, kuna watu ambao wameweza kushikilia vitu vya kwangu, wameweza kukamata maisha ya kwangu, wameweza kukamata hali ya kwangu ya kimaisha, wameweza kukamata mafanikio ya kwangu. Na unaweza kumuuliza Mungu wako aliye hai na akaweza kukwambia, mwanangu, nazo nguvu kidogo, lakini jitie moyo. Mwanangu, na nguvu kidogo, lakini unaweza kuvuka. Mwanangu, na nguvu kidogo, lakini unaweza kuwashika na unaweza kuwapokonya vyote ulivyo navyo. Tatizo la watu wengi ni kwamba tuna kawaida ya kuweza kujidharau, tuna kawaida ya kuweza kuona kama tuna nguvu kidogo, tuna kawaida ya kuweza kujidharau na kuona kwamba hatuwezi kufanya na kuendelea katika jambo la namna yoyote. Inafika hatua mtu anajiangalia anasema, aidha mchungaji wangu ndiye mwenye nguvu. Kuna mtu anajiangalia anasema, aidha mwalimu wangu ndiye mwenye nguvu, aidha mtumishi wangu ndiye mwenye nguvu, aidha mama mchungaji ndiye mwenye nguvu. No, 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 sikiliza, hakuna ambaye ana nguvu ila aliyeko ndani ya Kristo anayetafuta uso wa Mungu, huyu ana nguvu. Nataka nikuambie siku ya leo na jioni ya leo kwamba Mungu akakuonekanie, kwamba Mungu akaguse maisha ya kwako, kwamba Mungu akakupe nguvu na uweza, ili hata unapoingia katika maombi ukapate shauku na kiu ya kuweza kuomba, ukapate shauku na kiu ya kuweza kutembea, ikiwa ni siku ya leo, siku ya Jumanne, na Mungu akasimame kwa ajili ya maisha ya kwako, akasimame kwa ajili ya hali ya kwako, akasimame kwa ajili ya kile ambacho umekipoteza, madam tu kwamba kilikuwa ni cha kwako na adui amefanya hila kuweza kukipokonya. Sikiliza nikwambie, ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati anasema ya kwamba ikiwa kuna mtu aliyeiba kitu cha mtu anatakiwa kuweza kukirudisha zaidi ya mara saba. Kwa nini nazungumza hivyo? Ni Biblia inasema ya kwamba anatakiwa kukirudisha mara saba. Kwa nini? Kwa sababu ameiba na hakuwa na kibali juu ya hicho kitu. Nataka nikwambie ya kwamba katika uweza wa Mungu iko nguvu inaweza kukuhamisha, iko nguvu inaweza kukuvusha, iko nguvu inaweza kukutoa katika hiyo hali ambayo unayo, iko nguvu inaweza kukupa amani na furaha, iko nguvu inaweza kutengeneza aina tena ya maisha ya kwako. Anasema utukufu wa mwisho utakuwa ni mkuu kuliko ule wa kwanza, na anazidi kusema ya kwamba katika nafasi ambayo utazidi kumtafuta kwa bidii, utazidi kufikiri kwa bidii, utazidi kutafuta neno kwa bidii, utazidi kutafuta maarifa kwa bidii, anasema takuvusha na zaidi ya kukuvusha. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu unayenisikiliza. Haleluya. Kwa kuna nafasi ambayo ukisimama binafsi unaona kabisa kwamba hapa siwezi nikanyamaza, siwezi nikatulia. Kuna watu tunaongea hapa, kuna watu ambao naongea hapa ambao mpaka sasa nafsi zao zimeshikiliwa, mpaka sasa nafsi zao zimeshikiliwa na hawawezi kutoka, na wanafikiri tutatokaje katika mazingira magumu ya namna hii. Lakini tukwambie tu kwamba jambo moja, yuko Mungu anayefanya, yuko Mungu anayetenda, yuko Mungu ambaye anasema ya kwamba yeye ni Mungu wa wale wamtafutao kwa bidii, yeye ni Mungu wa wale wanaosimama kwa bidii, yeye ni Mungu wa wale ambao hawanyamazi kwa ajili ya kusudi na mpango wa Mungu. Nataka nikwambie, ulichokipoteza unaweza kukipata tena, kama Mungu alivyomjibu Daudi. Na mazingira ya Daudi ni baada ya kuweza kutekwa familia wake zake, kuingia katika kijiji chake, wakateka na wake za wanajeshi wake. Mungu anamuuliza kwamba nikiwafuata hawa maadui naweza kuwapata? Mungu anamwambia hakika unaweza Kuwapata wewe wafuate. Kwa nini anauliza? Inawezekana Daudi alikuwa na mawazo kama ya kwako. Inawezekana Daudi alikuwa na fikra kama za kwako, kwamba mimi niko peke yangu na hawa watu ni wengi sana na wameweza kuteka kijiji kizima. Je, mimi niliye peke yangu naweza kuwakamata? Mimi niliye peke yangu naweza kuwanyang'anya? Mimi niliye peke yangu naweza kufanya jambo lolote? Akiangalia pengine jeshi lake ni watu 100, lakini akiangalia majeshi yaliyoingia pale ni zaidi ya watu 2,000. Sikiliza nikwambie, katika 2,000 ya adui zako, katika 2,000 ya adui zako iko nguvu ya Mungu ambayo inasimama na kusimamisha lile kusudi na mpango ambao ameukusudia. Iko nguvu ya Mungu ambayo imesimama na kuweza kuonekana katika kile ambacho umekipoteza. Nataka nikutamkie jioni ya leo, nikutabirie jioni ya leo ya kwamba katika kile ambacho umekipoteza unaweza kukipata tena. Katika kile ambacho umekikatia tamaa unaweza kukipata tena. Katika kile ambacho umekipotezea kabisa unaweza kukipata tena. Haijalishi ya kwamba afya yako ni dhaifu, haijalishi ya kwamba uchumi wako unapitia hali mbaya, lakini kwa sababu kilikuwa ni cha kwako, nataka nikuambie ya kwamba unaweza kukipata tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa ajili ya siku ya leo, naomba niweze kuishia hapo na nikukaribishe katika maombi. Nikukaribishe katika maombi. Kukaribishe katika maombi. Unaweza kutengeneza uwepo wa Mungu mahali hapo. Unaweza kutengeneza uwepo wa Mungu mahali hapo ulipo. Na sasa tuingie katika maombi. Inawezekana ukaona jiuliza ya kwamba unawezaje kutoka katika hayo mazingira. Inawezekana ukaona jiuliza kwamba unawezaje kufika kwenye ile eneo ambalo umesomea katika elimu ya kwako. Inawezekana na hata ninapoongea hapa kuna watu ambao mioyo yao inaumia. Unajiuliza, napataje kazi? Nawezaje kupata kazi? Nawezaje kupata biashara tena? Nawezaje kuendelea katika mazingira ambayo Bwana yamkini nilikuwa naona kama ningeweza kufika. Kuna watu naongea hapa, unanisikiliza hapo ulipo, na moyo wako unaumia, na moyo wako umevunjika, na hauwezi jua kwamba unafikaje katika lile eneo, na moyo wako hauwezi jua kwamba unawezaje kufika katika eneo hilo. Sikiliza nikwambie, yuko Mungu ambaye anaweza kufanya na zaidi ya kufanya. Yuko Mungu anayeweza kutenda na zaidi ya kutenda. Yuko Mungu anayeweza kugusa na zaidi ya kugusa. Yuko Mungu anayeweza kugusa na zaidi ya kugusa. Yuko mfalme wa wafalme anayeweza kufanya. Inawezekana uko mahali hapo na unasema, natamani Mungu aniguse, natamani Mungu aniguse, natamani Mungu aniguse. Uko mahali hapo unasema, natamani Mungu aniguse. Unaweza kuinua mkono wako juu na mkono mwingine unaweza weka kifuani, nami naenda kuomba kwa ajili yako. Embu tuweze kuomba. Unaweza kwenda nami katika maneno haya, sema: E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa wema wako na kwa fadhili zako. E Mungu uliye hai, ninasogea mbele zako nikiomba toba na rehema, kwa sababu inawezekana kutokana na udhaifu wangu, kutokana na hali ya kujidharau, kutokana na hali ya kujikataa, inawezekana e Mungu wangu ya kwamba imekuwa ni sababu ya mlango kupatwa kwa adui. Inawezekana Mungu wangu, inawezekana e Bwana ikawa ni sababu ya adui kuweza kupata huo mlango. E Bwana, ninaomba rehema zako. E Bwana, ninaomba damu yako inisafishe na kunitakasa, inisafishe na kuniosha, inisafishe na kuniosha. Baba, ninaomba unirehemu. Bwana, ninaomba unisafishe mahali pale ambapo nilijikwaa na adui akapata nafasi ya kushika vitu vyangu. Inawezekana Bwana nililala na adui akapata nafasi ya kupanda magugu ndani ya familia ya kwangu. Inawezekana Bwana nililala na adui akapata nafasi ya kupanda magugu kwenye biashara yangu, na kupanda magugu kwenye ufahamu wa watoto wangu, na Kupanda magugu kwenye hatua za kwangu na kupanda magugu ndani ya nafsi ya kwangu. E Mungu liye hai, ninaomba toba na rehema sasa. Ninaomba unirehemu e Bwana, ninaomba unirehemu e Bwana, ninaomba unitakase e Bwana. Niko mbele zako sahihi Mfalme, ninaomba unisafishe sasa, ninaomba unisafishe Jehova, ninaomba unisafishe Mungu mwenye nguvu, katika jina lako takatifu Yesu Kristo. Takasa hatua zangu, takasa maisha yangu, takasa hatua zangu e Bwana, ninaomba unisafishe kabisa Baba. Ninatubu kwa ajili hata ya vizazi na vizazi. Inawezekana Bwana kuna makosa ambayo kupitia hayo mfalme wa falme yalifanyika maagano ya kwamba tusiendelee ndani ya ukoo, tusiendelee ndani ya familia. E Mungu aliye hai, ninaomba rehema zako na damu yako ikanisafishe na kuniosha, ikanisafishe na kuniosha Baba. Damu yako ya thamani ninaomba Baba uiachilie, ninaomba Bwana uiachilie, unitakase na kunisafisha katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba sahihi Mfalme, kupitia nguvu ya toba Baba, achilia nguvu zako, achilia uweza wako, achilia mkono wako, kama vile Daudi alivyoweza kuomba toba katika Zaburi ya 51. Nawe Mungu ukashuka kwa nguvu zako, ukashuka kwa uweza wako, ukamjibu na kusema ya kwamba hakika wewe Daudi ni mtoto wangu mwenye nguvu, ni mtoto wangu mwenye uweza, ambaye haukati tamaa, ambaye ni wa kunyenyekesha. Bwana, ninaomba damu yako sahihi ukapate kuiachilia, mfalme wa wafalme, uweza na nguvu zako sasa ukapate kuachilia e Bwana, juu ya maisha ya kwangu, juu ya hatua za kwangu, juu ya biashara ya kwangu, juu ya uchumi wangu, juu ya familia yangu. Bwana, tazama mahali nilipo Baba, tazama mahali nilipo. Iko ndoto ya namna yoyote ambayo ninaota katika ulimwengu wa roho e Bwana, ninaomba sasa hiyo ndoto iliyo mbaya, nikiwa nimeshikiliwa kwenye mashimo, nikiwa nimeshikiliwa kwenye mashimo, nikiwa baharini, nikiwa juu ya miti, nikiwa kwenye mawe makubwa, Baba, ninaomba damu yako sasa ikapite na kunitoa tena, ikapite na kunitoa tena, ikapite na kunitoa tena, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, niko mahali hapa Jehova, niko mahali hapa, niko tayari sasa e Bwana kuhudumiwa na nguvu zako, niko tayari sasa e Bwana, unihudumie Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Umeinua mkono wako hivyo hivyo, naweza kufumba macho yako, we tafakari, angalia mazingira uliyokuwapo, angalia na sasa mahali ulipo, tafakari, jaribu kuona ya kwamba ni hila za namna gani zilizofanyika juu yako. Ni hila za namna gani ambazo adui ametengeneza juu ya maisha ya kwako. Iko nguvu na uwezo ambao Bwana anaweza kuuachilia tena. Iko nguvu ya Mungu inashuka mahali hapo ulipo sahi. Iko nguvu ya Mungu inashuka mahali hapo ulipo sahi. Uko uweza wa Mungu unaotutoa katika maangamizo unashuka mahali hapo ulipo sahi. Ndiyo Bwana, ndiyo Jehova, shuka kwa ajili ya mama huyu, shuka kwa ajili ya baba huyu, e Bwana, shuka Mungu aliye hai katika jina lako takatifu Yesu Kristo. Ikiwa kwa nguvu ya namna yoyote iliyosimama ndani yake saa hii, vunjika kwa moto, vunjika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, vunjika kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, haribika na kufa kwa moto kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu kila nguvu ya kiagano ambayo imekushikilia, kamba zilizofunga hiyo mikono, kamba zilizofunga hiyo miguu, kamba zilizofunga biashara ya kwako, kamba zilizofunga uchumi wa kwako, kivuli cha namna yote ambacho kimeshikiliwa katika maisha ya kwako, katika jina la Yesu Kristo, pigwa kwa moto sahihi kwa damu ya Yesu. Ewe adui uliyesimama na kukamata, ewe pepo uliosimama na kukamata hiyo afya ya huyu mama amelala kitandani kwa muda mrefu, kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru kuamka sasa, Ninaamuru kuamka sasa, ninaamuru kuamka sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaachilia damu ya Yesu ikapite ndani yake, ipite damu ya Yesu, ipite damu ya Yesu sahi, ipite damu ya Yesu sahi ndani ya kifua, ndani ya mapafu, ninaamuru yawe sawa sawa sasa. Ndani ya hiyo mishipa ninaamuru iwe sawa sawa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mishipa iliyoziba izibuke sasa, izibuke sasa, izibuke sasa kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana uliibiwa nywele sahihi, damu ya Yesu Kristo ikapite. Naamuru nguvu ya urejesho ikapate kurejesha uhalisia na kile ambacho adui aliweza kukiiba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ulichokipoteza hicho, ninasema kwa moto na kwa damu ya Yesu kipate kurudishwa sasa kwa moto na kwa damu ya Yesu Kristo. Ulichoibiwa, ulichokipoteza, ninaamuru kurudishwa, ninaamuru kurudishwa, ninaamuru kurudishwa, ninaamuru kurudishwa kutoka kwenye agano la namna yoyote, kutoka kwenye mila za namna yoyote, kutoka kwenye matengenezo ya kipepo ya namna yoyote, kutoka kwenye hila na mitego ya tanzi za adui kwa namna yoyote, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Toka, achia huyo mama na huyo baba, toka, achia huyo kijana na huyo mtoto kwa jina la Yesu Kristo. Afya yake ikawe sawa sawa, afya yake ikawe sawa sawa, afya yake ikawe sawa sawa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Mungu aliye hai, kwa sababu wewe ni Bwana unayetenda na zaidi ya kutenda. Baba, zidi kumhudumia, zidi kusema naye waziwazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Mungu aliye hai, Mahanaim Tabernacle ikawe baraka katika maisha ya kwake, katika afya ya kwake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu aliye hai, simama na kuonekana kwa ajili yake katika jina la Yesu Kristo, nikiomba na kushukuru na kuamini, amen, amen. Usisahau kusubscribe na kuweza kucomment mahali ambapo ungetamani kuweka shuhuda, ungetamani kuweza kuzungumza kile ambacho ungetamani kiweze kuongezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa huduma za online kwenye simu unaweza kupiga simu kwenda 0786169086. Mungu akubariki sana, Mungu akutie nguvu. Lakini pia liko grupu maalum kwa ajili ya Mahanaim, kwa ajili ya wapeleka Injili, kwa ajili ya jeshi la Mungu, ambalo hilo grupu ni maalum. Pia tunapata audio za maombi na mahubiri, na nikukaribishe pia kwenye namba hiyo hiyo unaweza tuma ujumbe kwenda 0786169086 ili upate kuungwa katika hilo grupu. Karibu sana na Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, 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 amen. Nikutakie jioni njema na Jumanne njema na yenye baraka tele. Barikiwe sana na umebarikiwa zaidi ya unavyofikiri. Amen.